Maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Msaada wetu u katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi,
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako. Upende kuyabariki makaburi haya. Uwaweke na malaika wako watakatifu wayalinde. Uwajalie kwa huruma hawa watumishi wako wanaolala katika makaburi haya, wapumzike kwa amani mpaka utakapowaangaza wakati wa kuwafufua. Uwajalie waone mwanga wa milele kule mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, Yesu alisema, mimi ni ufufuo na uzima. Anisadikie mimi atakuwa mzima hata baada ya kufa. Tusali. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Uwatulize ndugu zetu waliofiwa. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Uwaepushe na kila chuki. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Udumishe kati yetu uhusiano mwema. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Utuimarishe katika njia zako takatifu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Uinue mioyo yetu itamani kufika mbinguni. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, umewaita hawa watumishi wako kutoka dunia hii, ukapokea katika jamaa ya wateule wa Mungu. Huko wanapata furaha isiyo na mwisho pamoja na wenzao. Wataishi raha mustarehe siku zote. Tunakuomba sasa uwatulize wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wote hadi watakapoonana nao katika utukufu wa milele. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama Lakini utuokoe maovuni. Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Uangazie
Ufufuko tunaofahamu kwamba Bwana wetu Yesu Kristo aliishinda mauti. Nasi katika kubatizwa tunakufa pamoja naye na tunafufuka pamoja naye. Kumbe baada ya maisha hapa duniani, kwa imani tulionayo, tunakaribishwa katika ulimwengu mwingine, mbinguni. Kumbe na tunapofanya kusafisha maeneo haya ni kwa sababu ya heshima pamoja na upendo ambao tupo nao kwao. Hatupo nao kimwili, lakini tupo nao kiimani, lakini pia kiroho, kwa mahusiano mbalimbali ambayo tulikuwa nayo kwa hawa ndugu zetu ambao wanalala katika makaburi haya. Kumbe kwa kufanya tendo hili, wao waliishi kama sisi tunavyoishi sasa hivi, lakini nasi tutakuwa kama wao baadaye. Mwenyezi Mungu atakapotuita tutaungana nao katika makao yake. Kumbe mara kwa mara tuwe na hii desturi ya kusafisha maeneo haya pamoja na kuwaombea. Jioni majira ya saa 11 tutakuwa na misa takatifu maalum kwa ajili ya ndugu zetu marehemu wote. Kumbe mnakaribishwa na mnasisitizwa kusali misa hiyo leo pale parokiani. Na wale ambao bado hawajaleta majina ya marehemu wao, basi walete yaweze kuombewa ndani ya mwezi huu mmoja wa 11. Kumbe ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwapongeze kwa tendo hili jema ambalo tunalifanya kila mwaka, lakini lisiwe mara moja ndani ya mwaka mmoja. Naona maeneo yalivyo machafu, tumeacha mavichaka mengine. Kumbe tuwe tunakuja mara kwa mara, sio mara moja. Tukija mara moja tunashindwa kama tulivyoshindwa hivi sasa hivi. Tuje mara nyingi kufanya usafi katika maeneo haya ili eneo liwe safi. Na watu wengine wanavamia, wanajenga kwa sababu hatufanyi usafi na kwa sababu hatuoneshi mipaka kwamba hili ni eneo la makaburi, watu wasijenge, watu wasilime, watu wasiweke fence, watu wasifanyeje. Kumbe tuyaweke yawe wazi na makaburi yaonekane, mtu aogope hata kufanya jambo hapo, hata aogope kulisha mifugo humu ndani, hata aogope kuja kung'oa misalaba ya vyuma vile aende kufanyia mambo yake, aogope, aone kwamba ni eneo linaonekana wazi, ataonekana anachofanya sicho. Kumbe tunapoacha hivi, basi wanafanya wanayotaka watu, na mambo mengine yasiyofaa wanafanya katika maeneo haya. Kumbe tujitahidi kufanya maeneo haya yaweze kuwa wazi. Sawa sawa, ndugu zangu. Tujitahidi kadiri ya uwezo tulio nao, tupange siku zaidi ya moja kuja kufanya usafi katika maeneo haya. Tumsifu Yesu Kristo.